Isa, hii courage imetokana na nini hasa kwenye maisha yako?
Hamna, ni basi tu ni vile nipo. Unajua kila mtu anakuwa ameumbwa alivyo. Unajua mimi napenda sana mautani, napenda nini. Kwa hiyo alafu mimi mtu yote kwangu anakuwa sawa tu. Haijalishi sijui fedha, haijalishi vyeo, haijalishi umri, haijalishi nini. Kwa tunaheshimiana na kila mtu anakuwa yuko sawa tu sisi. Kwa sababu mimi nadhani mimi kwangu mtu mbora ni yule mcha Mungu. Lakini sijui eti fedha sijui hamna tu. Kwa hiyo ndio maana tunaishi fresh kabisa.
Wanasema mtu mwenye au bosi, mtu mwenye mafanikio, utani ukizidi sana kwa mfanyakazi ama mfanyakazi akimtania sana tajiri, wengi waga ni ngumu sana. Hata wanasema bwana bosi usimzoee tajiri. Lakini kwa kweli naona ni tofauti na vijana wako unaoishi hapa. Kwa kweli umeweza vipi sasa?
Sasa tunaishi tu kwa misingi. Unajua kuna utani kwenye kazi si lazima bwana, huwezi kuwa serious muda wote, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo tunatengeneza maisha fulani ambayo kila mtu anakuwa anafurahia. Mtu amekuja kazini lakini anafurahia. Kwa hiyo mimi ukija hapa kama yani sema ndio hivyo mmekuwa mmenijua, lakini zamani ulikuwa huwezi kunijua mimi.
Yeah.
Yaani ukija huwezi kujua tu ndo tajiri ndo nini, unaona tuko sawa, tunakula pamoja, tunafurahi, tunapiga story pamoja.
Yeah, kweli.
Ni ile tu kwa sababu tunajua ile ndo tambuu, lakini ilikuwa wakati kipindi kile kina Juma Lokole wakija wanashangaa, kwa hiyo wana da, jamaa anaishi maisha gani?
Kweli.
Leo tunajua washazoea matajiri zao, akikaa kule ni mita 100 hamna mtu, yuko peke yake, lakini mkusia hapa tunapiga story.
Sawa kabisa.
Tunashauriana. Na hii sasa ndivyo dini yetu inavyotaka. Mimi kuna dini yangu bana inaniambia, Mwenyezi Mungu ananiambia mbora ni yule mcha Mungu tu. Kwa sababu hata kuna hadithi fulani, kuna watu wa Maka zamani, kuna watu walikuwa sharti ili upate ile kubadilisha ile Kaaba lazima uwe mtu wa Madina ile yani. Lazima ile upate sasa ile kazi ya kubadilisha ile kitambaa nini ile, yani kuwahudumia wale ndio mtu wa Madina. Wakauliza kwa mnadhani nyinyi kufanya hivyo ndo mtu mbora?
Pale pale.
Mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo hata ufanye nini, lakini ukiwa mcha Mungu kwa Mwenyezi Mungu anakuwa mtu mbora sana. Kwa hiyo hapa ndo maana tunaishi katika misingi ya kuhurumiana, kupendana, kushauriana. Sisi kwetu hapa sio eti fedha. Tuna sawa, hatuna mambo. Hata mimi siku zote tunasemaga ukimwona mtu eti kwa sababu ya fedha zake anawanyanyasa wengine, wewe mshamba. Hajajua maana ya fedha, kwa sababu fedha si za kwako.
Ng'ombe mshamba huo.
Yaani unajua pesa zinakuwa za kwako wewe. Watu wengine haziwanufaishi na chochote. Labda kama utakuwa unawagaia. Lakini kama huwagai haziwanufaishi. Kwa hiyo hata kama pesa zako haziwanufaishi, haya sasa ukiwalingia, ukiwanyanyasa na kusaidia nini?
At least uwepo wako wanufaisha.
Wanufaishe tu wewe bwana.
Nimekuuliza hili, nimeona jana Diamond alikuwa na Marioo, Ommy Dimpoz na Jux. Walikuwa wanazungumza kwenye gari, anasema kwamba vijana tafuteni sana pesa, fanyeni kazi sana, acheni kulaumu uongozi fulani, mara hiki mara hiki. Kauli ambayo kidogo imeleta tofauti tofauti, wamepokea tofauti ule ujumbe, wengi wakisema kwamba watu wakifanikiwa sometimes wanasahau walikotoka, kwamba kuna kuhaso huko chini, tukumbukeni na sisi. Kwa hiyo ulivyoiona ule ujumbe ambao alikuwa anautoa Diamond na namna ambavyo mitandao imereact, watu tofauti tofauti, mbona kina Nifa pia amezungumza yao. Kwa kweli hasa ni kitu gani umekipata pale?
Hivi sema bahati mbaya sijasikiliza amesemaje Nasibu?
Alizungumza kwamba alikuwa kwenye, sijui alikuwa ametoka sehemu gani, alikuwa yeye Jux na au nakutajia. Akawa anazungumza kwamba vijana tafuteni pesa, kazi, yani fanyeni kazi.
Yaani kwa kama anawazihaki fulani au?
Acheni kulaumu serikali na vitu vingine kama hivyo.
Sasa kuzihaki haifai.
Yaani kila awamu mnalalamika, kila awamu mnalalamika.
Ndio nasema kuzihaki unajua haifai. Kwa sababu ukimzihaki mtu ambaye anakuwa hana, anaona kama unamkosea. Lakini mwisho wa siku watu wanatakiwa tufanye kazi, tutafute riziki, lakini yote ya yote 9 10 yote Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki sasa.
Na sasa
Umeshanifahamu? Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki.
riziki.
Sio wengine tunaweza tukawa tunajitihada tunafanya nyingi. Unajua kuna mtu anafanya makazi mengi lakini hafanikiwi. Kila mtu anakuwa Mwenyezi Mungu amemkadiria. Kwa hata Nasibu sio labda yeye ana uwezo mkubwa akadhani ni jitihada zake. Kina Jux hivyo ni Mwenyezi Mungu ndo amemkadiria ile kile kitu.
Kweli.
Kwa hiyo ukiona Mwenyezi Mungu amekadiria, sasa sidhani kwamba eti umekitafuta kwa jasho lako. Wako watu wangapi kama wewe lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo ukiona una nafasi nzuri, ukiona una nafasi nzuri, ukiona una kipato kikubwa, usitumie kipato kile kuwanyanyasa wengine, kuwazihaki, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amekataa. Umeelewa? Lakini anatakiwa kutumia kipato kile kuwaonesha watu njia sasa. Kwa bana fanyeni hivi, fanyeni hivi, kutoa ushauri mzuri hali ya kwamba wengine wasijisikie vibaya. Umeelewa? Yes.
Ni sahihi kwamba hii kauli watu wanasema kwamba wenye nguvu wanaungana kumkabili aliye mnyonge, lakini wanyonge wanashindwa kuungana kumkabili mwenye nguvu. Kwa nini inakuwa ni ngumu sana hiyo?
Sasa ukiwa na mtu mwenye uwezo anataka kumkabili mnyonge, ni mtu mpumbavu huyo. Kwa sababu hata dini zinatuambia ukiwa na uwezo unatakiwa wasaidie na wengine. Yaani wale ambao hawana uwezo hakikisha kwako wewe wananufaika kupitia wewe.
Yeah, sure.
Ni kitu kibaya na hakifai kama wewe ni tajiri afu jirani yako analala njaa.
Yeah, sure.
Ni dhambi, unakwenda motoni.
Yeah.
Yaani wewe una fedha tajiri, jirani yako nyumba ya nyuma analala njaa. Hiyo ni dhambi, sisi kuna dini imekatazwa. Ni dhambi kabisa na kuwa motoni utakwenda. Kwa hiyo umeona?
Sana.
Kwa hiyo ukiwa na uwezo lakini hakikisha na watu wengine wananufaika na uwezo wako.
Kila ambacho ulichonacho.
Yeah.
Ya, mina
Last week kuna clip ambayo zilisambaa huko Kenya. Msanii Zuchu alienda kuperform show na kuna ilianza maneno kidogo kidogo kwamba oh, hatumtaki, asio wasanii wa Kenya bana, mnatunani sana sisi. Baadaye tena kwenye show tukashuhudia hayo maneno kwamba ana perform, watu wanaimba wimbo wa taifa. Kama mdau wa sanaa unafuatilia mziki wetu Kenya, pia maneno yameanza muda mrefu, ulichokiona kwa Koyasa, nini ambacho umekiona kwenye sanaa ya Kenya na Tanzania?
Mimi nadhani hiyo haiko sawa kwa sababu unajua ni biashara, muziki ni biashara Unategemeana.
Yeah.
Kwa mbona wao wanatoa nyimbo na tunazisikiliza, kina nani hawa, kina huyu amefanya na Nasibu anaitwa nani sijui BM sijui kina Willy Paul, kina wanafanya mbona muziki na sisi tunasikiliza.
Yeah, okay. BN. Yeah.
Kwa hiyo hii ni biashara. So biashara mimi sioni tatizo lolote kama wao wakifuatilia muziki wetu na sisi tukifuatilia muziki wao.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona hivyo ni wale mashabiki wapumbavu tu ambao hawajui nini urafiki, hawajui jirani mwema, hawajui hata biashara inavyohitaji. Kwa hiyo tukisema sasa leo na sisi tusisikilize nyimbo zao, akija msanii wao itakuwa sio kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi wamefanya kitu ambacho hakifai. Na kimsingi natakiwa tuhurumiane. Napenda siku zote nasema kila kazi yote tunayofanya tukiwa tuhurumiane, tuvumiliane. Kila mtu ana shabiki yake ambaye amkubali Zuchu amwache na ambaye anayemkubali amwache pia.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana
Nilikuwa nazungumza na MC mmoja jana akaniambiaje, hizi harakati za Mtomaga zinatokea, unakuta labda waandaaji wa tamasha walimcheki labda msanii wa Kenya akashindwa kuelewana, ikabidi sasa watafute option ili kumpata Zuchu aweze kunani.
yeah. Afu inakuwa kama najua hiyo ni kitu ipo.
Unahisi wasanii wa Kenya wamezaraulika kwenye hili, maana tamasha lilikuwa fanyika kwao?
Hawajadharaulika. Unajua biashara si ni muziki, muziki ni biashara, ni kama biashara nyingine yoyote.
Yeah, sure.
Hauwezi kupeleka nini bidhaa sokoni ambayo haitoki brother.
Yeah, kweli.
Unaelewa? Zuchu ana magoma mazuri, amefanya vizuri sana Kenya, East Africa nzima. Kwa hiyo wao mapromoter wanaangalia, hivi mimi hapa nimlete nani nifanye biashara nzuri zaidi. Wameona Zuchu anafaa. Sasa kuna tatizo gani?
Yeah. Kwenye hili
Kuna tatizo. Kwa hiyo kinachotakiwa wasanii wa Kenya wajitahidi watoe mangoma mazuri ya hiti, ya wafanye wale mapromota wa kwao wasiwape show kina Zuchu.
Yeah.
Waone no, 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 hata wewe nani unafaa huyu kwa huku Kenya. Umeelewa?
Yeah.
Wakiona kama promoter ameona paka anamfanya Zuchu, ina maana promoter ameona itamlipa zaidi nani? Zuchu. Unaona kama unavyoona juzi lile ligoma la Mbosso, siku ilikuwa sio mchezo wa nini, kuna siku nimeona Kenya huko huko.
Mwenyewe. Yeah, sure.
Ilikuwa mambo ya mpira power, umeona kwa ni goma ambalo limebebwa uwanja mzima wanalikubali.
Power. Wao wenyewe pia.
Sasa kwa niambia promoter akimuita nani Mbosso akifanya show nyie mchukie. Sasa hamna kitu kama hicho.
Kweli ya.
Miaka ya nyuma zamani bro, sisi Tanzania tulikuwa tunasikiza muziki ya Uganda na Kenya. Sasa nakumbuka labda kile kama mlikuwa wadogo.
Kweli, ya kweli. Kina Nameless wale, kina Jua Kali.
Nameless sijui na sisi yani kikuaza ndo yani nilikuwa lakini basi tulisikiliza na tulivumilia.
Noma. Yeah, kweli.
Kwa kila kitu kina nyakati zake. Kwa hiyo nao wavumilie, watengeneze muziki mazuri, yakishika vizuri hakuna shida mbona.
Yeah.
Na sisi soko letu litakufa itabaki la. Kwa sasa hivi inabidi wavumilie, wanunue tu bidhaa yetu.
Mwaka jana nilimuona nani msanii wa Kenya huyu Willy Paul. Alizungumza neno fulani hivi kuvamia si kwenye stage na mambo kama yale na nini, kipindi kile mpaka Diamond akacancel kufanya show yake. Baadaye tena nimemwona leo anazungumza, oh mimi bana kama ni pambano si mume wake na Zari, mimi siwezi kupambana, labda namtaka Diamond. Do you think washikaji wanatafuta sana kiki na wasanii wetu wa Bongo au ni nini hasa unaiona?
Ya. Sasa umeona ni sehemu ambayo ina content kubwa, wakitengeneza beat nini beef lile tutapata content na nini na nini. Ni kitu kizuri mradi tu asivunje sasa sheria, asiwe matusi, asiwe nini, lakini haina tatizo lolote. Kutengeneza kiki kwenye muziki, muziki unajua unataka attention na nini na nini.
Yeah, sure.
Na yeye ameona ni sehemu ambayo akigusa kidogo inamboost. Kwa mimi siwezi kukataa.
Boost.
Unajua Nasibu ni nasema ni jumba la attention, ni jumba la kiki, ni dude kubwa.
Dude.
Kila mtu analishambulia, huyu atalishambulia, atalishambulia kwa sababu anajua wakigusa pale ni sehemu ambayo itawafanya nao waonekane.
Huyu ni msanii wako?
Bwana, njoo, njoo bwana. Njoo kwa sababu njoo kwenye kamera Wewe sasa hebu geuka hivi.
Wewe vipi? Geuka huko.
Kamera zikumulike. Bwana bwana, mbona kama umekasirika kweli?
Eti mzee.
Wewe si msanii. Bwana, na wewe vipi?
Tuambie mzee vipi?
Huyu atakuwa Doto. Doto unajua ana back bench, yani nini wanasemaga back bench, banki nini? Sabu, ana sabu, yani ana sabu zake zimetulia.
Sabu.
Siku Dogo Lema akichua anatoa mziki. Unaona? Hii sasa sije bwana. Kwanza ukitaka kujua msanii kakasirika, angalia na macheni mazito hayo. Angalia. Cheni mpaka inabadilisha rangi ya nguo. Ya.
Mzee tuambie wewe kitu gani hasa ambacho kimekuleta kwa Issa ndugu yangu?
Bwana.
So ni support tu. My brother ananipa support nzuri, so amenipokea kwa upendo.
Sogea kidogo hivi.
Ndio mtu wa kwanza kunipokea. Nimekuja hapa kabla ya mjomba Doto nikakutana na my brother Issa Tambu. Of course ananilea vizuri, yani nakula vizuri tu japokuwa niko Black Benja. Nakula vizuri, nauli napata ni shilingi 5,000 10,000, alhamdulillah, nisimchumie dhambi yani. Napata hiyo hela.
Umetokea wapi?
Bwana, mimi nimetokea sehemu fulani inaitwa Kurasini Shimo la Udongo, karibu na yadi ya JSM.
Wewe kule ndo unakoishi?
Ndo nilipotokea.
Kwa nini umechagua hapa?
Kule nimeondoka sababu ya bomoa bomoa pia, nikaona nije kutafuta support huku, ila kilichoniondosha kule zaidi pia ni bomoa bomoa. Makazi.
Wasanii mmekuwa wengi sana hapa. Nimeona pia jana kila siku mnaongezeka hapa. Sasa muone kama lebo mnaizidia sasa.
Bwana, kinachofuata vitu tunawapa ubwabwa wale. Doto mwenyewe hana hela, ananiacha mzigo ananikimbia. Ama kanikimbia simu tu zinaita. Wewe bado mtaniua jamani. Na mimi sio msanii.
Hivi
Mimi dini yangu inanikataza mambo ya muziki na wauliza jamani mimi mkizunguka nyuma mnaona nini? Na wauliza zungukeni nyuma wakienda ngao. Wakizunguka nauli tumeona msikiti. Ah, msikiti na muziki wapi na wapi? Haya, msubirini Doto pale.
Kweli. Hebu tupe chochote kitu tuone, je, aliyomo yamo?
Yaliyomo yamo. Mapenzi unayonipa sijawahi kupewa, na raha unazonipa mwenzako nimenogewa. Oh mapenzi nishazama mazima na kutoka siwezi, na nishazama kwa kina.
Vipi mbona mnaguna? Au mumshauri Doto ni nguvu zihamie huku.
Inatosha, inatosha.
Huyu ana kitu.
Kitu kipo.
Maana mnaguna tu. Bwana Doto angalia, sikiliza. Kwa hiyo mnataka kusemaje sasa?
Ana kitu.
Ana kitu.
Ana kitu huyu.
Sasa mtafuteni Doto. Mwambie bwana Doto.
Bwana, pia nimependa, nimeona support ya Gigy Money, ametoa shout sana my sister Gigy Money. Amekuwa pia akinisupport na mimi pia ni moja ya mtu ambaye napenda nifanye naye kazi, yani kokote alipo my sister Gigy Money ajue kwa mdogo wake. I need your support, nahitaji support pia, naomba collaboration.
Kwenye kuimba wewe na Dogo Rema. Nani mbadi kabisa? Kiusawa kabisa tuseme bila kupendelea.
Hayo inabidi tumtafute Doto.
Hapo tumtafute, hapo tumtafute.
Tumtafute Doto. Tumtafute Doto.
Doto ndo jaji.
Kaenda Mbeya, ngoja akirudi.
No comment.
Ngoja akirudi. Akirudi tutamwambia tumuulize.
Meneja mjanja sana. Isa, unaenda vipi issue? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama taifa zima sasa wanaangalia hapa ndo kama sehemu ya kutokea.
Na kuna namna yote mnapokea usumbufu, labda mnavyoona watu kila siku wanaongezeka wanaongezeka.
Haya, kawaida, kawaida.
Mpaka jana naona kama mkubwa amechukia hivi, amechoka.
Usumbufu ni kawaida. Meneja akachanganyika kaona kuku anakwambia mmoja ananishinda kuku kila siku ya mtaniua. Wewe kwanza unaonekana wewe mkimbizi wewe. Ndio mtoka toka bana. Nakuletea immigration.
Nimeiona ile.
Ni kawaida unajua.
Huku kuna chai ya rangi kila siku.
Unajua ni kitu kama mnaonekana kwenye mitandao na watu wanawafuata mnafanya vizuri. Of course kwa sababu wameacha kwingine kote wanawafuata nyie, muona mna kitu.
Ya kweli.
Kwa hiyo tunawashukuru, lakini inabidi watuvumilie. Unajua hatujawa na uwezo sawa kupakia watu wote
Eti.
Sio wote mnaweza kuwabeba.
hawawezi. Mimi nashanifahamu. Hapo hapa ni sehemu ya biashara, unaelewa? Kwa tukiona watu ambao tunaweza tukakaa nao tukapiga story, basi naambia sawa, tuendelee na story. Lakini mambo ya muziki sasa ni Doto ndo anayajua. Lakini mimi ukija bwana unasemaje? Mimi msanii, namba ya Doto ile pale, subiria Doto. Mkikubaliana naye sawa. Hapo ukitaka kula subiri ugali huko wa bure utakula. Yeah.
Nimeona Ruga pia jana kaja hapa nikasema sasa
Bwana mimi mwenyewe mpaka niliogopa. Nikaja ni Kalapina, lakini nilipompigia blaza zangu Kalapina akaniambia, "Ah, mimi blaza mbona niko zangu nimetulia Bunju." Nikaona huyu Kalapina Pro Max huyu. Ikabidi chukua kile vidole kipune nikipandisha, lakini kimepata content kubwa sana. Nadhani nimekiona watu wanacheka sana.
Nimekiona.
Naambia ah, huyu Doto atatuua sasa. Mbona akakasirika hivi? Kwanza msanii kanuna. Kachukua ile nikaficha jicho, nikaona mama msanii kabisa ficha jicho. Hata 9 10 yote kachukua sigari kakatakata na kiwembe, nikaona ai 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 ai.
Aje tena vyeupe kweli.
Hivi kwa nini alikuwa analia? Aliambiwa nini mpaka akaanza kulia?
Doto sasa unajua Doto Makusi yule. Unajua Doto eh. Wewe unasemaje? Mimi baba sina sitaki msanii. Alafu kwanza unaonekana mkimbizi wewe. Anakuita immigration, anakuita immigration.
Anakuita migration tena.
Anasema mimi nimetoka Kigoma. Unatoka Kigoma? Ah, wewe mkimbizi Mrundi. Sasa unajua Doto ile miayusho yake ile. Kwa kama hujamzoea unaona da huyu jamaa kama anani snitch, lakini kumbe Doto ni mtu wa mautani na nini na nini. Yeah, lakini kitu kimekwenda vizuri.
Yeah.
Jana kapagawa.
Tunashukuru wana yeah. Nashukuru.
Hivi kuna namna yote labda mlifikiria kwamba biashara hii ya magari leo inaweza kuwafikisha hapa mlipo, ambapo kila watu wanatamani kuja hapa, kila watu wanatamani kuongea na nyie?
Hamna, hapana. Unajua mimi siku zote nawaambiaga Mwenyezi Mungu anakupa kitu kwa wakati, alafu bila wewe kufahamu na anatoa bila ya hesabu. Mimi niwaambiaga historia. Si niwaambiaga eh? Historia ni hivi. Tumeanza tuna gari tena tatu. Mimi napenda, unajua mimi napenda kucheka toka zamani.
Yeah, sure.
Doto namjua zamani sana yani kabla nyinyi watu wa media, labda na watu wa Kinondoni eneo hili. Kwa sababu Doto nyumbani kwake ni pale.
Kweli. Oh.
Labda watu wa eneo hili walikuwa wanamjua wa Kinondoni, wale watu matajiri tajiri wanamjua Doto kitambo kitambo. Kwa sababu ni mtu wa maneno. Kwa nami namjua kitambo. Yale maneno yake mimi nilikuwa nacheka sana. Sana sana.
Doto ananichekesha, niye nacheka.
Kana. Ehe.
Kwa hiyo wakati tumefungua biashara hii, nikawa nategesha simu, akianza kuongea maneno yake.
Mhm.
Sasa Doto unajua uzuri, ukitaka umpate usimu andae.
Simwambie. Eh.
Yani sasa Doto tuzungumzie hichi. Wewe sikupae, mwache tu.
Tuanze. Eh.
Aanze wewe nini wewe na una chochote una yani yale maneno una flow, umeshanifahamu?
Afro. Ehe.
Kwa hiyo ndo unampata pale. Sasa mimi nikawa nategesha video na ziposti TikTok. Kipindi mimi natumia TikTok tu.
Eh. Yeah, sure.
Yeah.
Sasa zikawa zinapata content kubwa, unajua video 100,000
Naenda.
Namba zinaenda.
200,000. Watu wanajiuliza huyu ni nani? Na anaitwa Doto. Anatumia account gani kipindi hicho? Hajui hata Instagram ni nini. Kwanza ngambia Instagram, akamwambia nini? Hajui lolote.
Haelewi.
Sasa zikawa zina kwenda, yani kiasi kwamba ikawa trend, kila mtu yani nikipiga wana share, wasanii wanachukua, wanazileta Instagram, zina trend sana.
Eh. Zinaenda.
Hizi zinaondoka kweli kweli. Umeelewa? Hata tukamshauri, niambia Doto inabidi ufungue account sasa.
Ehe.
Nikamwambia ndo nini sasa hajui.
Eh.
Tukamta mtu wa IT akafungua account na kaandika Doto Magari.
Ehe. Gari.
Kwa hiyo sasa mimi watu wakinisumbua TikTok naambia anaitwa Doto Magari, nini Instagram utampata. Umeelewa?
Ehe.
Kwa hiyo historia ilianzia hapa, lakini mwisho wa siku baada ya miezi kama 6 7 do mwaka mmoja Doto akawa mtu mkubwa, akajulikana na nchi nzima.
Yeah, sure.
Lakini hata na mimi pia ikanisaidia kwa kiasi kikubwa, na mimi pia watu wamenifahamu sana sana kupitia Doto.
Mm.
Mimi wamenifahamu watu wengi. Wewe 99% yani.
Mm.
Kwa umeona Mungu anakuwa na sababu eh. Kwa kupitia mimi Doto amekuwa mtu mkubwa, lakini pia kupitia Doto mimi tumefanya biashara vizuri.
Sure. Eh. Eh.
Sisi ukizungumza wauza magari sasa hivi Tanzania hii ni lazima uzungumzie Tambuu Motors.
Yeah, sure. Mm.
Tambuu moto.
Yaani ukizungumza wauza magari Tambuu Motors, inakuwa ni kitu kikubwa sana, wanatuunga mkono, wanatusupport.
Ah, lazima, lazima.
Lakini hata nyinyi media, unajua mwisho wa siku media ndo kitu kila kitu.
Yeah, sure.
Ndo ina push kwa upande mkubwa.
So kila mtu anafuatilia Instagram. Kuna mtu mwingine hajui anafuatilia YouTube.
Kweli.
Kuna mtu mwingine Tambuu hajui, lakini anaijua nini?
Kweli.
Lokoma wanaijua nini sijui Bongo Plus,
Yeah, sure.
Bongo Plus.
umeshanifahamu? Kwa hiyo anakuwa ni sehemu ya kuwafikishia Watanzania ile habari. Kwa hiyo tunawashukuru nyinyi waandishi wa habari, tunawashukuru wanaotuunga mkono, waendelee kutunga mkono wasituchoke.
Kweli.
Lakini pia tunapowakosea watusamee, kwa sababu unajua kuna content zingine unaweza kuzipandisha watu wakaona, wakaona wewe ukaona nzuri
Yeah, kweli. Eh. Yeah, kweli.
Yake.
umeipenda, lakini mtu akaona kama unawazia yake, kumbe ni content.
Mbona kama kweli, sure.
Kuna content moja nilipandishaga mpaka leo ipo, sikuifutaga.
Ehe.
Nilikuwa nazungumzia utani tu, nimerekodi magari, ni content ambayo ukiangalia kwenye Instagram ina namba sana.
Mhm.
Nikawa nasema wewe kwa nini kwa elimu yako ya degree hili sahau kabisa. Sawa, bwana. Nilipakia comment kama 2500 hivi za kutukana.
Wasomi sasa.
Kwa watu wanashindwa, kuna wengine wanashindwa kuelewa kama hii ni utani na hii ni lilo.
Eh. Utani, biashara.
Yeah.
Lakini ukiangalia ni moja kwa moja tunataniana.
Ya kweli.
Hamna mtu anayeweza, hamna mtu anayebeza elimu.
Mm.
Elimu ni kitu kizuri, ndio maana hata Mheshimiwa Rais Mama Samia anawekeza mabilioni ya hela kwenye elimu.
Yes, ni kweli. Kwenye swala
Kwa elimu ni kitu kizuri. Hakuna mtu atakwambia tu usisome. Ndio maana hata wanetu tuna wasomesha, lakini hiyo ni mbinu tu ya kutengeneza content, watu mfurahi, mfanye nini.
yeah.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia, elimu ni kitu muhimu sana. Kila mtu anatakiwa asome, kwa sababu hata dini inaniambia lazima usome. Hata Mtume anaambiwa ya Muhammad iqra, soma.
Mm.
Yani lazima usome, kwa sababu usiposoma unakuwa haufahamu.
Ya kweli.
Ukitaka kujua kutokusoma ni kubaya, muulize Doto.
Eh.
Mtumie message, wewe vipi? Wewe mshamba nini wewe? Chukua voice note. Wewe kichogo kichogo niambie. Hawezi, hajui. Kwa hiyo hapo unapata kujua elimu ni kitu muhimu
Eh.
Muhimu.
sana. Kwa hiyo
Lakini mpeleke shule sasa.
umri ule atamfundisha mbishi huyo.
Eh.
Tutamsaidia tu hivyo hivyo, kumtaipia nini, kumpostia.
Yeah. Eh. La mwisho naambiaje watu wanaokutazama?
Sisi tunawakaribisha sana Tambuu Motors, tupo Tambuu Motors, karibuni sana sana, ila wasanii hatuwakaribishi jamani, mtuacheni kwanza, mtatuua.
Eh. Wasanii eh. Eh.
Kuna siku anakasirika, kuna siku anakasirika, ukifika unakutana na nne, nne hata wanane hapa, watatu pale, watatu pale, wawili.
Eh?
Bwana, ukipiga unaona bwana ya mjambo.
Eh.
Nyinyi wasanii msubiri.
Wanataka kutoka.
Doto akija, nyie vipi? Na waitia polisi wezi nyie. Kwa hiyo
Wote wanataka kutoka.
tunatoka. Kwa hiyo tunakaribisha sana basi, tupo, tunawashukuru na tunaunga mkono sana sana.
Eh.
Karibuni sana Tambuu Motors.
Asante sana.
Mimi natamani kufahamu kitu cha mwisho, labda umaarufu huu ambao mpo nao sasa, kuna namna umewaongezea sana maadui au kuna namna umewaongezea sana marafiki kwenye upande wa biashara?
Sasa sisi tumeongeza na marafiki labda kuliko hata maadui. Japo maadui hauwezi kuwaona, lakini japo sisi ukiangalia hata content zetu, ukisema unatafuta uadui basi utakuwa ni kichawa mwisho.
Huwezi kuwaona.
Sisi hatumsemi mtu,
Eh, kweli.
Yes.
tunataniana wenyewe, tunafanya biashara zetu sisi zote.
Ni kweli.
Kweli.
Sasa utakutetea uadui, basi utakuwa ni kichaa.
Ili weje?
Yaani uadui na nini sasa? Sisi tunauza magari yetu,
Yeah, ni kweli.
Eh, kweli.
tunataniana sisi ofisini kwetu, tunakula ugali wetu, wewe useme unatuchukia, utakuwa na usta tu.
Eh.
Na sisi tunamwachia Allah, bwana Allah, sisi hatujamkosea mtu.
Ni kweli. Yeah.
Hatujakosea wewe Allah na wala mtu mwingine hatujamkosea.
Yeah.
Sasa pambana na wewe anaotaka siku tu Tugombanisha. Kwa hiyo sisi tunasemaga tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunajitahidi sana kutokumkosea mtu, kwa sababu kitu ambacho ni kikubwa nacho ni kitu kizuri kuishi katika dunia hamna maadui. Japo huwezi kuwakosa. Kuna watu wengine unajua wanakuwa na kinyongo tu.
Sure.
Hujamfanya chochote lakini yuko hivyo kaumbwa hivyo.
Yeah, ana kinyongo chake tu binafsi.
Kwa hiyo hao nao tunamwachia Mwenyezi Mungu, atapambana nao. Lakini sisi nadhani kila mtu amekuwa na ni rafiki yetu na tunashukuru. Asilimia watu 90 sisi hatujawahi kupata comment mbaya. Ndio maana tukiangalia tunavyopandisha huwezi kukuta eti mtu anasema kitu kibaya. Na hata ukisema kitu kibaya utashambuliwa na watu hapa hapo. Yaani utaona kabisa da, yaani ukitaka kuona sisi tuko vizuri, mimi ni post kitu afu nishambulie. Utaona, yani utaona we.
Watu watakushambulia wana comment ubaya.
Ndio utajua kabisa kwamba hapa nimejichanganya. Ya kweli tunawashukuru sana sana.
Yeah, tumalize na hili. Hivi ni msemo gani wa Dotto Magari ambao unaupenda sana?
We kichogo wewe. Yeye anaambiaga hata mke wangu, we kichogo. Anacheka sana. We mshamba nini? Si unajua Dotto ana maneno mengi.
Yeah.
Unasema we kichogo uko wapi?
Ile kichogo ndo yenyewe ile. Isa, shukrani sana.
Ah, shukrani sana.